Katika kambi ya wakimbizi ya Bulengo, mamia kwa maelfu ya watu waliokimbia makazi yao wanaokaa katika nyumba hizi za muda wanaishi kwa msaada mdogo sana wa kibinadamu. Walio hatarini zaidi ni wanawake na watoto. Watoto wanakabiliwa na changamoto ya lishe bora wakati afya ya uzazi ya wanawake iko hatarini. Beatrice Faida hivi karibuni aliharibiwa mimba na bado hajapona msongo wa mawazo.
Nilikuwa na mimba yangu, mwisho nikasikia maumivu, bakanitosha hapa ni mimi naregea na make niko na hali ya mubaya, bakanipeleka kopitali. Fika kopitali ikatoka. Nilikuwa naumia sana sana, haiko mimi njo nilota nifike kopitali.
Hofu kubwa inawatawala wanawake wengine ambao bado ni wajawazito, wanahofia kwamba hali hiyo itawapata pia.
Mie niko na mimba nilitoka nayo tu kule ni niko nayo na hapa kwenye iko tu isha komala niko mwakati tu ya kuzala. Voga hapo hawezi kosekana juu na wakati ya ile mshituko tu ya masasi voga buko tu maake tuko tume wapi maumivu hapa mie niko naanza tu kwa naisikia. Mie niko naona wengine ba mama saba nazala ninaona kuko bana avorte kuko banakufisha na mie sasa ninaenda jikuta niko hivi ninasikia voga bwa mingi.
Hali hii inawatia wasiwasi watu wa misaada ya kibinadamu wanaojitolea kwenye kambi hii inayowahudumia watu waliokimbia makazi yao, ambao wanasema wanawekeza kulingana na uwezo wao mdogo kuja kusaidia wanawake walio hatarini.
Chanzo kikubwa ya mama kupoteza mimba ni stress, na zaidi sana wakati mama ana mimba, sisi waganga tunawaambia wasitembee sana, wasifanye kazi nyingi, lakini wakati ya vita hawana shwa, na wakati wanatafuta chakula ya watoto wanakuwa wa victime wa mambo mengi mengi, viole, na hapo mimba zinaweza kutoka. Mara mingi tunaweza kuambia wale ambao wanakuwa na nguvu sawa vile securite gouvernement watusaidie kuchunga haki za wamama.
Shirika la madaktari wasio na mipaka hivi karibuni lilionya kuhusu ongezeko la unyanyasaji wa kingono katika kambi za wakimbizi karibu na Goma. Kulingana na shirika hilo, wanawake wawili hubakwa kila saa.